Tengeneza pasi, ilibidi niuze kitanda.
Pasipoti.
Nikauza kitanda tu, sasa mimi sina nakaa tena hapo. Nilikuwa na bedi langu moja la kwenda, nikaligonga, nikapata hela, nikatengeneza passport. Nikamwambia mkuu, mimi najikataa mwanangu, sema hapa mimi nimefeli hapa. Ananiambia sasa kuna matofali yako hapo mbele mwanangu, ndio tunataka tumalize nyumba. Akambia haya matofali yenyewe vipi bwana, tuyauze bwana mzee. Oya.
Ikabidi bi mkubwa akakunjua ukauza matofali.
Ya kilo safi. Oya sikiliza. Matofali yale pale, tafuta mteja, uza, chukua nauli. Kaombe Mungu mwanangu. Mwanangu niliabeba mwenyewe kwenye toroli na mshimpelekea jamaa, niliauza kipindi kile, sikumbuki matofali kwa shilingi ngapi, lakini mimi nakumbuka nilipata hela ambayo mimi ya safari. Wanasema kila tatizo, sio kila tatizo ni tatizo. Tatizo lingine linakuwa ni fursa ujue. I can tell you this. Unanielewa? Mimi sitaki kumtaja, lakini kuna mambo yalitokea na washikaji ambao mimi alikuwa ameniumiza. Nikasema labda kwa sababu sina hela ni ndio maana hili jambo limetokea. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa naishi linaniumiza moyoni yani. Nikasema kama vipi wacha mimi niondoke.
Ndio.
Unajua Bongo kuitafuta 200,000 sio mchezo mzee.
Sio mchezo.
Nisikie nikwambie, kuitafuta 200,000, kuitafuta 300,000 sijui.
Kama una connection una nani?
Mwanangu sio zamani, hata sasa hivi. Si wauni wanaendaga Bongo kutafuta nauli tu ya kurudi ile 200,000, yani balaa. Kama wazee wako hawajala na walikupambania utoke, mshikaji wangu, siwezi kukwambia, yani tunawaambia tu rest in peace huko alipo, ni Mungu awarehemu.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV, na kipindi hewani ni Travela Boda2Boda, na kuendeshea kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man on Earth, wengine wananiita KazikaZi, yote ni majina yangu, au sio bwana? Leo niko kwenye kipindi hichi na leo niko na mmoja kati ya wageni, au sio bwana, ambao naweza nikasema wanatufungia mwaka au wanatufungulia mwaka mwingine wa heri, au sio bwana? Leo niko na mmoja kati ya wadau, mimi napenda nimuite balozi wa wasafiri au balozi wa Tanzania, mzee wa kazi.
Bwana ni balozi wa wasafiri, balozi wa Tanzania yuko Pretoria kule. Mimi nakwenda kama balozi wa wasafiri kwa sababu harakati za kufanya mahojiano na Watanzania na kuongea na Watanzania wengi duniani zimenifanya niitwe balozi, kwa sababu karibia Watanzania dunia nzima waliopo huwa naongea nao na nawawakilisha. Kwa hiyo balozi wa Tanzania South Africa yuko makao makuu Pretoria. Mimi nakwenda kama balozi wa wasafiri duniani.
Bwana, kama unavyosikia yani niko na balozi wa wasafiri duniani, au sio bwana? Ujamaa naweza nikasema ndugu yangu, wengine wanasema bwana mnafanana, wengine wanasema namna gani, lakini ndio hivyo yani, umeona bwana. Nishaye kupitia kwenye kipindi chake cha Ughaibuni, au sio bwana, akanifanyia interview na ikaenda vizuri tu, umeona bwana. Nikapata connection nyingi na yeye pia akapata alichopata, ila leo nimemkaribisha kama mgeni, au sio bwana, na imani kwamba vitu vingi sana ambavyo tutajifunza kupitia kwake bwana Roman Emmanuel, au sio bwana? Yeah. Au nimekosea? Okay, mimi naitwa bwana Mzona, umeona bwana, jina langu kamili ambalo liko kwenye pasipoti ni Emson Elbariki Mchau. Umeona, ni moja kati ya wanaharakati ambao tulikuwepo kule Tanzania, umeona, lakini sasa kwa sababu game linakuwa, umeona bwana, ndugu zetu wakina Diamond tulikuwa tunarekodi nao kipindi kile kwa Map J, umeona, wameshakuwa mastaa. Ukiangalia wakina Sheta tumekuwa nao kipindi kile, yeye yuko Benjamin, mimi niko zangu Kinondoni. Kwa hiyo tumekuwa wote pamoja, lakini nikaona nabidi niende nitafute opportunity sehemu nyingine, umeona, niangalie labda naweza nikatoboa sehemu nyingine. Basi nikapata connection ya mwanangu, ilikuwa mwaka 2017 ile nakumbuka. Alikuja, umeona, amekuja Mnyamwezi, anatumia hela zake vizuri nini, amependeza, buti kali nini.
Mwana akamwagika, watoto wanakwambia mwana akamwagika, yuko bring bring.
Yuko bling bling, umeona bwana. Basi nikatokea tu kumuelewa, akaniambia da tena Mnyamwezi mwanangu, ukija kiwanja hichi da fresh mwanangu, yani njoo mimi nitakupokea, umeona bwana. Kweli kweli. Basi huwezi amini mimi nikaacha kazi kwa sababu mimi ni professional IT, umeona. Nikaacha kazi, umeona bwana, nikasema nilikuwa kipindi
Ulikuwa unafanya kazi wapi? Bwana hujakosea, unakwenda kama Roman Emmanuel Mgombelo, balozi wa wasafiri duniani, au ukipenda wazee wa ughaibuni. Sisi ndio wazee wa ughaibuni tulioanzisha miaka hiyo, lakini Waswahili wanakwambia muosha.
Uoshwa.
Bwana, muosha uoshwa baada ya miaka mingi, of course I'm very happy. Kwanza niwe mkweli. Unajua ukiona umeanzisha jambo na wengine wamelifuata, ujue kilikuwa jambo zuri kwa watu wengi. Kwa hiyo I'm very very happy na nashukuru kwa mara ya kwanza leo kuwa kwenye kamera za ndugu yangu KazikaziTV. Au sio? Kama nilivyosema, muosha oshwa, tulifanya kipindi mwaka juzi kikaenda, na leo mimi niko kwenye kamera zake. Tuko hapa mwanangu, tunakuletea KazikaziTV na utasikia mambo mengi tokea kwetu leo hii. I think vile ambavyo labda hujawahi kuvijua kutokea kwangu, kwa sababu sijawahi kufanya interview nyingi mimi kama mimi, leo nafikiri utapenda kuzisikia. Kwa hiyo nisiwe muongeaji, nasubiri ndugu yangu anipe mwongozo na mimi nianze kuflow kama kawaida yetu, si ndio bwana?
Bwana, kwanza nashukuru sana kwa njia ambayo umeweza kuchora kwetu, unaona bwana, na sisi tumepita kwenye channel yako na umeweza kufanya vitu vizuri, ndio maana followers wakawa wengi, subscribers wakawa wengi, na pia watu bado mnaweza mkamfuatilia kwa sababu bado yupo. Mimi nafurahi tu kwamba simu yangu moja umeweza kuibuka na tunaweza kufanya kitu jealous down.
Saluti sana ni mwanangu, hata nilivyosikia bwana ndugu yako ameanzisha nikamwambia mwanangu, yani ndio vile vile hizi mbio za kila mtu atakaye kufika kwenye line yeye ndo mshindi. Sasa unajua kwenye utafutaji principle ambayo mimi ninayo, siwezi kuwa na jila sikusema kwa sababu mimi nilianzisha nikisikia wewe unafanya, mimi roho niume. Unajua kila mtu ana riziki yake, kumbuka. Mungu ametuleta katika ulimwengu kwamba kila mtu anapambania riziki yake. Huenda isiwe riziki yangu mimi kupata on time ukapata wewe, na huenda wewe riziki yako ikawa kubwa kupita mimi, au wewe ukafuata lakini ukaja kunibeba mimi ambaye nimeanza. That's how it works, unajua in life. Kwa hiyo mimi niliposikia tu ndugu yako ameanzisha nikasema mwanangu shout out, anytime utakaponihitaji mimi nitakuwa kilingeni.
Bwana da, na mengi sana ya kukuuliza ndugu yangu, lakini kwanza kwa sababu unajua wengi wanapenda kwanza wasikie story.
Ndio.
Umeona, wengi wanapenda kusikia story na imani kwamba maswali hayo mengine yatafuata baada ya, ila tu mimi nataka nijue Emmanuel ameanzia wapi na imekuwaje mpaka Emmanuel akaja Afrika Kusini.
Bwana, unajua kwenye maisha bwana, utafutaji ndio unafanya watu wengi waende huku na kule. Unanielewa? Ya, mimi historia yangu sio tofauti na wale wote ambao tulikuwa tumewafanyia mahojiano. Tumetoka kwenye familia za kawaida ambazo wazee wanajitafuta. Unanielewa bwana, umekula ujala, yani fresh, maisha yanaendelea, you don't bother mother, you don't bother father. As long kwamba siku hiyo wewe siku imepita, kama umekula poa, kama umekunywa uji poa, kama ujala poa, utaenda kula kwa jirani. Hii ndio ilikuwa kanuni, yani kwetu wakitoki unaenda kwa jirani, unajua unakunguta alafu. Yeah. So kutokana na mlolongo wa familia zetu, wale watu ambao tumetokea Ukonga, mimi nimetokea Ukonga ujue.
Ukonga? Mimi nimenunua nyumba Ukonga pale.
Karibu sana. Nimetokea Ukonga, nimesoma shule Ukonga. Wanangu wa Ukonga wananifahamu vizuri sana yani, wananielewa. Kwa hiyo nimekuwa pale mpaka nimeondoka, nimeondokea kwenye nyumba ya wazee kwa sababu kikawaida yani sikujipata kibongobongo. Mwanangu nimekuja kujipata nikiwa kiwanjani.
Sasa ugaibuni au?
Ya, tutafika kwenye ugaibuni, lakini nataka niwape watu ambao hawajui hivi vitu. Unanielewa? Ya. Unajua kwanza ukiangalia majority ya watu ambao wote tuko hapa yani sio watoto wa Masaki ujue. Hilo kwanza lazima ujue.
Nafahamu.
Na sio watoto wa Mbezi, Mikocheni au mtu ambaye umemwona university kagonga zidi pale mboga saba, utamkuta kiwanjani hapa akaja kuhaso, kwa sababu utafutaji wa hapa uhitaji elimu.
Mboga saba.
Ndio tofauti ya kwetu sisi na tofauti ya wenzetu wa nyumbani. Yaani utafutaji wa South Africa hauhitaji wewe uwe na elimu hiyo ya university, kwa sababu ukija hapo utachanganyikiwa tu. Yaani utakuta watu ile nani ile zile aso zao yani, na wewe uenda shule unaweza kusema jamaa wana act, kumbe ndo wanafanya kweli.
Yaani mfumo uko tofauti kabisa.
Oya, mfumo uko tofauti brother. Uko tofauti. Tushawapokea watu wengi ambao wameenda university. Wako hapo, wamekuja na wengine wamekuja na fani zao, au sio bwana? Lakini hata wao walikuja na fani hapa walichemsha. Yaani kiwanja kiwahitaji wao yani. Kinamhitaji mtu ambaye hajui chochote ndio aje kupambana hapa. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo on that case tuliokuja tupo katika mtindo wa namna hiyo. Kwa hiyo na mimi kwa sababu familia yangu ilikuwa haijajipata.
Of course ndio nilijitahidi kuwapa wao wajipate baada ya mimi kuwepo kuja huku. Yes, but nasikitika sana wakati nimejipata babangu na mamangu walikuwa washafariki.
Ah, bwana pole sana.
Ndio iko ninachosikitikia ni kwamba yani wakati maisha yashanoga yani, alafu ndo yani natoka kuwazika wazee ndo nakuja kiwanjani ndo nimekuja kujipata. Kwa hiyo yani katika vitu ambavyo bado vinaniuma roho mpaka leo ukiniambia ni hilo kwamba nimepata alafu wazee wangu walifariki. Yani niliwishi japo hawakunipa kikubwa yani, lakini mimi niwape kitu fulani.
Ah, ndo masuala ya Cristiano Ronaldo hiyo, yeye na mzee wake.
Unanielewa sijui. Kwa hiyo sio wote ambao wanaweza kafikiria kama ninavyofikiria mimi, lakini kwenye upande wangu mimi kama mimi nilikuwa ningefurahi sana, na mara nyingi wanasema yani nilikuwa natamani baba yangu na mama yangu wangekuwepo wakati nimepata, au sio bwana? Alafu lile vibe nilowapa dada zangu yani na ndugu zangu na wao walile yani wao ndio wangekuwa first person na second person, unanielewa? Lakini haikuwa hivyo, Mungu akupanga hiyo hivyo. Kwa hiyo waliokuwepo ndio waliopata. Kwa hiyo wakati naondoka nafikiri niliondoka 2011 Yeah, 2011 nyakati ambazo baada ya World Cup yani hapa mzee nikachapika chapika sana pale, unajua ile
2011. Yaani noma.
yani nikikumbuka wadau ambao
Sasa kabla hatujafika huku yani mimi nataka tujue ile safari yako pale ukachomoka ikawaje?
ndio naanzia yani huko. Yani siwezi kuja huko kwa sababu naanzia kule kule, ndio tutapata mwanga wa hapa. Ndio kusema kwamba tuliokuja wengi sio wa kutoka mboga saba. Sisi watoto wa kiume tunajitafuta kwenye mambo mengi sana kaka. Yeah. Tunajitafuta kwenye mambo mengi, na kwa sababu hatuna connection. Watu kama sisi kutoka Ukonga hatuna connection ya sehemu yoyote ile kusema utaenda utapata kitu fulani kama hauna elimu. Unanielewa? Ya, tofauti na wenzetu ambao labda wa kutoka Ilala, Magomeni, Sinza, si unanielewa Kinondoni.
Yaani Ukonga ilikuwa kama Mbagala tuseme.
Yani Ukonga ilikuwa kama Mbagala, jambo la kwanza. Jambo la pili, wenzetu wao wajue yani hawa. Wewe angalia hata leo wasanii wote wametokea pande gani? Wasanii wawe wa muziki, filamu, sijui wa vitu gani, wote wametokea hizo Ilala, sijui wametokea Kinondoni, Magomeni.
Kinondoni.
Sisi tuliokupa Ukonga huko hata ungekuwa msanii wa namna gani, ilikuwa ngumu sana kufikia level ambazo hao wengine walikuwa wamefika, kwa sababu ways out ilikuwa ngumu kuzipata. Utaanzia wapi? So wakati tunajitafuta na maisha yalipokuwa magumu yani, ndio na mimi nikaona da mwanangu, hapa na mimi nikiendelea kubaki hapa itakuwa balaa. Unajua sisi kwetu wanaume tulikuwa tuko wao, wengine wote wanawake. Alafu mmoja alikuwa kishafariki, nilibaki mimi na brother. Alafu mimi ndo nilikuwa nimebaki kama ndo jicho yani la mwisho yani, kwamba ni penalty ya mwisho ya mzee yani. Mzee anasema penalty yangu hii ikibutwa pembeni, basi ujue wote tumelala chini. Penalty yangu hii ikipiga kwenye goli, basi ujue wote tumepata yani. Unanielewa? Kwa nilikuwa penalty ya mwisho sio kwa mzee tu, yani kwa familia nzima niseme hivyo. Sikuwa na elimu ya kutosha, lakini ndio ilikuwa penalty ya mwisho kutokana na akili ambayo nilikuwa na focus kupambana.
Yaani wanakuambia wisdom.
Yeah. Kwa hiyo hata nilivyoondoka hiyo 2011 sikuwa na jinsi, mshikaji wangu. Sikuwa na jinsi kwa sababu sikuwa na njia yoyote mbadala ya kusema naweza nikapita yani. Umeona wewe mwenyewe unajua maisha yetu ya Ukonga kule. Nishajenga sana nyumba mwanangu. Nyumba hizi beba kalai, beba tofali, nishabeba sana wakati wa ukuaji. Sana, sitaki nikudanganya. Watu hawanijui, wanaofikiria waliokuwa wananiona kutoka kupitia ughaibuni walikuwa wanajua mimi nimetoka familia za kishua kinoma.
Mboga saba.
Mboga saba yani kwa hiyo Mgombelo huyu, lakini mwanangu watu hawajui. Waende Ukonga pale madafu waulize mzee, watafute tu watu wa miaka ya nyuma kidogo waulize bwana nilipokuwa nimetokea mzee. Nishajenga sana nyumba mwanangu. Sitaki nikwambie kakangu mkubwa alikuwa engineer wa nyumba. Kwa hiyo akipata dili yani za mashule hizi yani kisha nipeleka karibia mikoa yote. Mzee nishajenga shule. Naweza ngata ngazitaja hapa wewe hutaamini kama utaniruhusu.
Wewe taja tu.
Umeona kuna shule moja ya mama mmoja aitwa Mama Katekamba. Katekamba iko Gongo la Mboto jeshini pale, mama mmoja hivi wa serikali.
Umeona ile alikuwa anajenga shule yake pale ya medium school. Brother ndo alikuwa in charge wa ile shule, brother Ladi.
Oh, ushachanganya sana simenti na kokoto na zege kila kitu.
Mwanangu, rest in peace brother mwanangu. Mimi ndo nilikuwa namaliza primary hiyo mwanangu. Natoka kumaliza primary tunasubiria matokeo pale. Brother anaambia wewe dogo, hujaenda shule wala hujaenda popote. Njoo ujitafute mwanangu. Naenda pale brother ndo in charge wa hilo shule mzee. Umeona tunaenda pale mwanangu, nachanganya sana mchanga brother, changanya mchanga, beba tofali. Niko age, small age, sijui kama ni 14 au 15. Unaona? Ni 14 au 15 mwanangu. Si ndio kipindi kile tunamaliza shule 15 au 14. Naenda pale mwanangu namsaidia brother daily, yani mzee asubuhi jioni, yani kipindi kile nakumbuka kibarua nilikuwa napewa shilingi 2000.
Bongo hiyo.
Bongo hiyo hela ni shilingi 2000, yani ni landi 10 tu ya hapa mshikaji wangu. Miaka 2000 yani. Unaona? Tunatoka tumemaliza ile shule, brother akachukua shule nyingine iko Mwanambao Kwembe. Kwembe kama njia kwenda Mkulanga hii. Umeona katikati pale ya mzee mmoja naye alikuwa ni dokta hapa. Simkumbuki jina yule mzee, nikimkumbuka nitakwambia. Mkewe alikuwa ni nesi mkuu wa Muhimbili pale. Nikaja pale mwanangu. Hiyo tunasubiria matokeo hiyo mzee. Beba sana tofali pale mwanangu. Yeah.
Na mzee na bi mkubwa hapo kipindi hicho wao walikuwa wanajishughulisha na nini?
Mimi sikula hela ya baba. Sikula hela ya baba kwa sababu mimi yani wakati naanza primary school mzee alikuwa na kampuni yao. Mzee alikuwa anafanya kazi Sungula, kiwanja pale kama ushakisikia kiwanda cha Sungula Tex Gongo la Mboto pale.
Sungura nakijua hicho.
Ndio alikuwa kama wao engineer wa mitambo. Kwa wakati mimi naanza shule 1995 6 ndio kile kiwanda kinakufa, ndio viwanda vya serikali vinakufaga yani.
Huku ilikuwa sungura afu huku sijui wanasema sigara kitu kama hicho.
Baba alifanya vyote, alifanya sigara na alifanya sungura, vyote alifanya. Alianza sigara akamalizia sungura.
Hiyo mzee wangu mzee Kanali ananiambia huku walikuwa wanarusha sigara upande wa pili, hapo huku wanarusha viatu, hapo wanakutana nje.
Yeah, umeona sasa ndio mimi naanza shule tu mzee ile kawa ile kiwanda kile kinakufa. Kwa mzee akaja kuwa mkulima yani. Umeona? Kwa mimi mwenyewe kusema kulima mzee nipiga sana jembe, sitaki nikudanganye.
Kilimo gani hiyo?
Sisi tuna si Wapogolo sisi wetu mpunga mzee mwenzangu, tutalima kitu gani kingine?
Bana niliona kuna kipindi nikasema ah, huyu baharia vipi anatuchora?
Watu wote wanaojua Mahenge ni sisi ni watu wa mpunga yani. Mpunga kambale. Unanielewa? Kwa hiyo mzee alipoacha kazi tulikuwa tunalima mashamba. Kuna bonde la Msimbazi, ushalisikia bonde la Msimbazi ile. Si mimi nishalima sana kule mshikaji wangu. Yaani wakati tuko shule, lakini nafikiri tulikuwa tunaandaliwa ili tuje kuwa watu wazuri baadaye. Ndio maana unaona mpaka leo yani yeah, of course, yani sijatoka kwenye focus.
Adabu na heshima unayo.
Unanielewa bwana? Tukiwa likizo tunaenda kulima matuta ya mpunga, sijui matuta ya viazi, mpunga. Yani sisi kila mwaka sisi hatutumii hela ya ndani.
Yaani kawaida yani.
Kwa sababu ulikuwa tukiingia nyumbani kila kitu sisi kipo. Umeona? Kwa mashamba mengi mzee mwanangu, that time tulikuwa tunalima yani. Mimi na ndugu zangu tumelima sana. Bi mkubwa alikuwa mfanya biashara. Kwa uniform tulikuwa tunapata kupitia bi mkubwa. Unanielewa? Mwanangu, nakupa kitu nitaka nikifanye hiki mimi mwenyewe kwenye kipindi changu ndio nitoe hii story. Lakini kwa sababu wewe mwanangu yani leo nakupa exclusive ambayo sijawahi kuisemaga popote zaidi ya wale ambao wananijuaga mimi toka zamani.
Au sio?
Unanielewa? Sasa bi mkubwa alikuwa mfanya biashara. Umeona hata masuala ya uniform haya bi mkubwa ndo alikuwa anamaliza. Of course mimi sikumbuki kama kuna siku mzee alininunulia uniform. Sikumbuki. Na nilipofika standard 2 kama sikosei 3, mimi nilikuwa najinunulia uniform mwenyewe.
Dai bwana, hiyo kweli exclusive.
Yeah, nilikuwa yani sio na kudanganya. Yani nazungumza from my heart. Mimi kuanzia standard 2, 3, 4, 5 nilikuwa najinunulia uniform mimi mwenyewe. Sikumbukaji kama niliwahi kupewaga kitu na mama yangu au na baba yangu. Nilikuwa nasoma nao walikuwa wananielewa. Mimi nilikuwa naenda shule na hela kwa sababu pale jirani kwetu kulikuwa na soko la madafu. Kwa lile soko vijana wengi yani pale kwenye makuzi yetu yani ndio ilikuwa kama ndio sehemu yetu ya kugenerate pesa. Unaelewa, utafika pale sokoni mwanangu utachambua njegere. Unanielewa eh?
Utapewa hela, unapewa ule ungo. Nikisema hivi wanangu
Bwana sio poa.
watakuwa wananielewa. Yaani wasema huyu jamaa kazungumza kitu ambacho
Hebu wataje hata wawili watatu kwa.
bwana wanangu, kuna Rama sasa hivi yupo Kigamboni, mshikaji. Long time sijakutana naye, ndio alikuwa kama twin yani ukimuona yeye Chama na Mogela, yani ukimuona yeye mimi niko pembeni. Rama bahati mbaya yeye ndio nisimzungumzie sana, sema ndio alikuwa kama mshikaji wangu yani ile wa yani nikisema unaulizwa wewe oya mshikaji wako yuko wapi, yani lazima ujue mimi location yangu nilipo. Na nikiulizwa mimi lazima nijue location ya mshikaji ilipo, iwe kwa vyovyote vile. Umeona kuna Richard, kuna mwanangu anaitwa mmoja anaitwa Hasani Toto Tundu. Umeona bwana Hasani Toto Tundu nafikiri bado yuko mtaani mpaka sasa hivi. Kuna mshikaji anaitwa Charles yupo Cape Town of course, mwanangu ni Charles. Umeona bwana alikuwa na ndugu yake twin alikuwa anaitwa Doto, naye Doto yuko mtaani. Umeona bwana, ndio ambao tulikuwa tu kwenye ile soko tulikuwa kama ndo mafadha yani. That time mwanangu kwetu hela, yani sisi tunagenerate hela kutoka kwenye ile soko. Yani chochote ambacho kinafanyika sokoni yani sisi lazima tukifanye. Yani lazima tufanye, kama tutachota maji, kama tutachambua njegele, kama tutachambua nyanya kutoka kwenye matenga, kama tutafanya nini, ilikuwa hivyo.
As long as hela imeingia.
Longa hela ilikuwa imeingia. Sasa kwa kipindi hicho mimi nilikuwa nafanya hivyo mimi mwenyewe, kwa nilikuwa sihitaji baba au mama anipe hela ya mimi kufanyaje, kununua uniform. Nilikuwa najinunulia mwenyewe uniform mwanangu. Sitaki nikudanganye. Mimi tunaenda kama hivi likizo, si mwezi wa 12 kwenda Januari, mimi tayari nina kila kitu cha mwaka ujao. Ya, nakumbuka moja mwalimu wangu mmoja tulikuwa tunakaa naye area, sijajua kama bado yupo mwalimu Msangi. Kuna siku kuna tatizo lilitokeaga shuleni. Unaonaga hivi kwenye mitandao, hivi tukio gani unakumbuka la shuleni wewe uliofanya yani? Ya, kuna tukio lilitokeaga shuleni mwaka 2000, samani naomba nikumbuke mwaka 2000, mwaka 2000. Ya, ni kitu ambacho nitakwambia, nitakuwa na generate story, lakini nitarudi pale pale kwenye nilipokuwa nimeanzia. Nakwambia ule mfumo ambao mimi nilikuwa nimeuishi yani. Unanielewa, ili watu waweze kupata wapi tumetokea, yani tofauti na wao wanaofikiria mimi mtoto wa kishua, kwa sababu mimi sio mtoto huyo wa kishua ambao wao wanamjua. Kumbuka na tukio moja, mwalimu huyo mwalimu alikuwa anasema sisi ile yetu hakuna aliyefaulu primary school. Alafu sisi ndio kizazi cha mwisho ambacho kilikuwa kinategemewa tuje kufaulu, na mimi nilikuwa mmoja wapo, yani katika watu ambao walikuwa wanategemewa yani kwenye hiyo area yetu kwamba wajamaa watabeba hiki kijiji. Siku hiyo nimetoka zangu nyumbani, kuna mwana mmoja akanipaga vitabu, kitabu cha X, sorry to say this, alinipa vile vitabu zamani, vile vitabu tulikuwa tunaangalia kwenye TV au kwenye YouTube, tulikuwa tuna vile vitabu.
Vitabu vya poni.
Sasa sijui nini kama ndio ilikuwa ukuaji, ujinga nini na nini, mimi nikakikwala kile kitabu. Nilipokikwala nikaingia nacho Skonga.
Noma sana hii.
Bwana, watu niliokuwa nao sasa hivi wapo kwenye profile, sijui kama nitaweza kuwataja, lakini sasa hivi washikaji zangu wote sasa hivi ni doctors, wengine lawyers.
Wow.
Mmoja ambaye nafikiri nitampokea hapa, anakuja tarehe hizi hizi, yeye ni mkuu, yupo kwenye sekta binafsi, lakini kwenye upande wa government na sekta binafsi anaunganisha zile dili za biashara. Yani wewe mwekezaji unataka kufanya kazi, kufanya na serikali, hujui pa kuingilia, yani yeye ndio yuko middleman yani.
Middleman.
Yupo huyu bwana. Na huyu ndo alikuwa analia kama mtoto mdogo. Miaka 10 nikafanya mambo mengi kabla kuja Kabulu. Mimi issue ya Kabulu ilikuja baada. Yani nimekaa tu sikio mwanangu, unajua wanasema kila tatizo, sio kila tatizo ni tatizo. Tatizo lingine linakuwa ni fursa, ujue. I can tell you this.
Yeah, sure.
Unanielewa? Mimi sitaki kumtaja, lakini kuna mambo yalitokea na washikaji ambao mimi alikuwa ameniumiza. Nikasema labda kwa sababu sina hela ni ndio maana hili jambo limetokea. Kwa hiyo hili jambo lilikuwa naishi linaniumiza moyoni yani. Nikasema kama vipi, wacha mimi niondoke.
Ndio.
Ndicho kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo nikampigia mwanangu mmoja alikuwa yupo Cape Town, anaitwa Kila Clarence, jirani yangu. Sasa mwanangu yeye mwenyewe alikuwa kama 5 years after.
Ngalo mwanangu mimi nakuja zangu. Naona na mimi wote hawakuamini kama mimi ningeweza kuja, kwa sababu waliamini mimi Bongo ningetoboa kutokana na heka heka zangu.
Ningetoboa.
Jamaa kaniambia mwanangu poa wewe mwanangu, kama hujakaa fresh wewe njoo tu. Unajua Bongo kuitafuta 200,000 sio mchezo mzee.
Sio mchezo.
Nisikie sikie nikwambie, kuitafuta 200,000, kuitafuta 300,000 sijui.
Kama una connection, una nani? Ziki.
Mwanangu sio zamani, hata sasa hivi. Si wauni wanaendaga Bongo kutafuta nauli tu ya kurudi ile 200,000, yani ile yani balaa. Mimi nakwambia. Kwa na mimi ilikuwa hivyo hivyo, nilikuwa na hela lakini haikuwa enough. Kwa nikaanza kutengeneza pasi, ilibidi niuze kitanda.
Pasipoti.
Nikauza kitanda tu, sasa mimi sina nakaa tena hapo. Nilikuwa na bedi langu moja la kwenda nikaligonga, nikapata hela nikatengeneza pasipoti. Baadaye nikarudi mkuu, mimi najikataa mwanangu, sema hapa mimi nimefeli hapa. Ananiambia sasa kuna matofali yako hapo mbele mwanangu, ndio tunataka tumalizie nyumba. Akambia haya matofali yenyewe vipi bwana, tuyauze bwana mzee. Huwezi amini, ndio maana nakwambia roho inaniuma kwa sababu hawakula hiyo hela wale jamaa. Oya.
Ikabidi bi mkubwa akakunjua ukauza matofali.
Ya kilo safi. Oya sikiliza. Matofali yale pale, tafuta mteja, uza, chukua nauli, kaombe Mungu mwanangu.
Yalikuwa kama matofali mangapi?
Kama sio 200 au 300 hivi. Kwa sababu nakumbuka jamaa nilimpa alimalizia nyumba yake yote.
Mzee ukanyonga.
Mwanangu niliabeba mwenyewe kwenye toroli na mshimpelekea jamaa, niliauza kipindi kile sikumbuki matofali kwa shilingi ngapi, lakini mimi nakumbuka nilipata hela ambayo mimi ya safari. Yeah, nilipata hela ya safari. Yeah, niliuza matofali pale mwanangu, yani siwezi kukwambia kwa sababu nikikumbuka hayo matukio bwana, ndio maana nakwambia kama wazee wako hawajala na walikupambania utoke, mshikaji wangu, siwezi kukwambia, yani tunawaambia tu rest in peace huko alipo, yani Mungu awarehemu. Yani hilo tu labda naweza nikasema.
Kwa upande wa Waislamu unaweza ukatoa sadaka kwa ajili yao, kwa niaba yao, watafurahi pia huko walipo.
Yeah, umeona? Kwa hiyo before mimi nikanyonga, nikaondoka zangu East. Nakumbuka nimeondoka mwezi wa pili kuelekea wa tatu, yani 2011.
Ukapitia Mozambiki au?
No, mimi sikupita Mozambiki. Wala mwanangu ule of course nitaka nipite Mozambiki kwa sababu njiani nilikuwa sijui. Wakati nishaandaa jamaa, kuna mtu nishampata kutoka naye, jamaa akanizingua. Na mshikaji akaniwasha, akasema mwanangu wewe chaka usipite mwanangu. Sio kipindi hiko mpaka leo mwanangu, kama unafikiria kuja SA, forget njia ya Mozambiki. Mimi si balozi, I can tell you kwa sababu yani kwenye my, yani achana na hizo trip yani. Yani hapa sasa hivi ni mwaka jana nilikuwa twice Mozambiki. Mwaka juzi nilikuwa mara tatu Mozambiki. Unanielewa? Kwa hizi nchi za SADC zote nazijua. Kwa kudrive, na drive mwenyewe naenda na rudi. Mwanangu, asikushike mtu masikio akakudanganya akakwambia shortcut ni njia ya Mozambiki. Forget. Sisi wasafiri na tunaambiana ukweli. Forget hiyo njia kwa sababu itakachokufanya wewe mwenyewe hautaamini. Kwa ni bora tu upite ya Mozambiki
Shangaa unapita na milioni milioni na katika yote milioni 2 na katika, yani hela yote utakayobeba.
na hujafika. Kwa bora tu mwanangu, kama unavyowasikia wauni bwana, unatafuta gari lako la moja kwa moja Zambia au Zimbabwe, tafuta usafiri, wewe luka nao. Utaingia hapa hata siku mbili tatu utachelewa, lakini utaingia. Mozambiki unaweza kutumia mwezi.
Sema sasa kuna wabishi watu wengine tu wanapenda tabu tabu yani. Unajua wale wacha wapite tu.
Bwana, umeona jamaa wanaopenda tabu tabu, sikukatai kwa sababu wanaamini kwamba unajua issue iko vipi. Mfano wauni washikaji wakifika East zile story, unajua kuna mtu anajua South Africa kwa story tu ujue. Yaani anajua mitaa yote mzee.
Watu wanaongea Kizulu bongo. Yaani mtu hajawahi kufika lakini anazungumza Kizulu na anakutajia maskani zote, inakuwaje unafikiri?
Oya. Hawana wapo. Kwa hiyo sasa tunapoenda zile story story tunapiga piga, mtu naye kajitafuta kauza tambo lake na nini, anaamua hapa njia rahisi mwanangu mimi ni nyonge Mozambiki. Kwa washikaji mwanangu, achaneni na hizo njia, sio njia nzuri kwa sababu barabara yenyewe sio nzuri Mozambiki, bora upite zako Zimbabwe huku Zambia fresh. Kwa na mimi kipindi hiko ndo nilikuwa usafiri, ndo kumbuka ndo SADC inaanza.
Sawa sawa.
SADC imeanza 2010. Yeah, ndo SADC imeanza tu tumeanza ku sasa zile mwana ananiambia mwanangu unaingia tu fresh, yani mbona sasa hivi kuna na passport unapita tu.
Ndio ina mwaka mmoja hivi.
Kwa mwanangu mimi nikalamba kawaida.
Kama kawaida safari yangu mimi haikuwa na heka heka wala nisitaki nikudanganye wala sitaki nimwambie nimdanganye mtu. Mimi mwanangu nimekuja kibosi kabisa, hela yangu nilikuwa nayo ya kutosha. Umeona bwana, zile tofali zilinifanya niwe na balance ya kutosha.
Uko na kibunda.
Yaani nimeingia hapa na kibunda kama buku hivi limebaki. Unanielewa? Kwa yani kumbuka, kwa nimetoka kwa ni mimi yani burudani mpaka nimeingia hapa nikafikia chaka moja, nakumbuka ilikuwa ni ile chaka la Gudi, ndio chaka machaka ya kwanza kwanza yale that time mzee. Nikakuta wao ni kibao, yani kuna mshikaji nilisafiri naye ndio alinipeleka pale.
Mazingira ulionaje au story ulivyokuwa unazisikia na ulivyofika ndani ya South Africa ulionaje?
Na ndio hapo kisa cha kupenda kufanya production ndio ilianzia hapo. Unanielewa? Nilivyoingia my perception ilikuwa tofauti na nilichokuwa nimekiona. Unanielewa? Kitu cha kwanza kilichonifanya nianze kufikiria production kipindi kile, nimeshukia maeneo ya Braamfontein, alafu nasikia yani yale mabasi ambayo yalikuwa yanaenda Harare Zimbabwe, yale wale washikaji wanayaitia yani. Unanielewa? Oye, Harare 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 Harare.
Unapiga debe.
Hii. Nikastuka kwanza. Huku tumesikia kila kitu.
Hamna kupiga debe.
Hamna makelele makelele ama kile tokea wapi? Ndio jamaa ananiambia hamna watu wala. Kwa nikasema kumbe zile story nilikuwa nazisikia zilikuwa tofauti na reality.
Tofauti na
Unaona? Kwa 2011 nikapata ile hamu yani ya kufanya kitu kwamba kuambia watu bwana, mnachokifikiria bwana huko sio huku kilichokuwepo, lakini sikupataga hiyo fursa ujue.
sio
Sikuipataga hiyo fursa. Kwa hiyo nikakaa 2011 ile kufika machakani pale mwanangu, geto moja unakuta watu 10 yani. Bwana, nikasema bwana hata nyumbani kwangu haikuwa hivi, kwa sababu mimi geto langu sikuwa na geto la kwangu mimi mwenyewe kwetu ambao nilijenga, na of course nyumba kwetu tulikuwa tumejenga wenyewe, lakini nilikuwa na geto langu mimi nakaa peke yangu, sikai na dada yangu, sikai na dada mdogo wangu, sikai na mtu yeyote. Huku mwanangu kufika wauni tunabanana kwenye mageto. Nikasema sasa huu ndo
manjemba yote.
mwanangu maji mwanangu, kipindi kile mwezi wa 4 ndo naanza mara tatu leo wa 4, maji ya baridi kinoma ya ogeki mshikaji wangu.
Hiyo.
Yaani jamaa ananiona mmoja aliniona naoga, mdogo wangu wewe utapata ngili wewe huku utakufa, omba washikaji wakuchemshie.
Wewe baharia vipi?
Wewe jamaa kanikuta naoga nyuma, mbele mwanangu no usifanye hivyo, kanituliza. Nikatulia, akasema mwanangu subiri subiri, akaja akanichemsha maji mchizi akaniletea.
Hiyo mnachemsha na bomu hiyo. Unalijua bomu.
Lile bomu lile wanadumbukiza kwenye ndoo yani. Ndio mudi ananiambia mwanangu hatufanyi hivyo. Pale sasa sikukaa sana of course. Kipindi kile nilikuwa na shauku kwenda Cape Town. Kwa sababu yule mwanangu nilikuwa naongea naye, yeye alikuwa yupo Cape Town, unaona? Na yeye of course homeboys wa mtaani wote wapo Cape Town. Na mtu anatokea Ukonga, nilibaki Jobegi ni mimi peke yangu, ndio ngoma ngumu. Lakini wana wote kama 10 hivi wote wapo Cape Town. Kwa na mimi nitaka nikajaze hiyo namba ya washikaji Cape Town ili tu wote tumetokea sehemu hii likamilike chama la wana, umeona?
Timu likamilike.
Sasa ndio jamaa akaniunganisha na washikaji hapa kipindi kile haikuwa mavumba washikaji ni kama story zile zetu. Jamaa akanikataa homeboy, akaniambia
Wapi sasa hapa hapa.
mshikaji wangu ndio mshikaji tu mtaani pale pale, tunajuana, tumekuwa pamoja, tumesoma pamoja. Mwenzangu alikuwa akishaingia ingia hapa, nimempigia simu, nimepewa namba, jamaa akaniambia bwana mimi niko Swaziland. Yule mshikaji nilokuja naye akaniambia nilikwambia, umeona? Nikamwambia mimi nilikwambia mwanangu wauni wanadanganya. Nikamwambia basi wewe tulia hapa hapa yani. Nikamwambia jamaa akaniambia tulia mwanangu, mimi nimekuelewa, wewe tulia tulia. Nimekaa pale kidogo, jamaa akanitumia namba nyingine. Bwana mshikaji mwingine yuko Jobegi hapo, nikampigia. Mwanangu anaitwa Baba Nyota au Dula. Mshikaji smart sana mwanangu, saluti zote yani mshikaji wangu yani. Mshikaji yupo Cape Town sasa hivi. Sema mshikaji huyu alitembeaga na dadangu mmoja hivi, mtoto wa babangu mdogo, kwa alimzalishaga pale. Kwa hiyo yeye anakwenda kama shemeji.
Shemeji anashika simu shemeji.
Shemeji nimempigia simu. Uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Yani subiri hapo hapo, amuoni dakika 0 tu kaja kaniokota. Watu wenzetu bwana. Nikamwambia nimempigia simu fulani. Nani kakumpigia simu? Mjinga mjinga yule yuko hapa Facebook utamuona. Tumeenda kukaa kwenye kona dakika 2 tu mchizi kapita. Jamaa anambia, wewe vipi uko Swaziland huko? Mimi niko pembeni nimekaa pale. Jamaa ananiona pale, unajua ile hakutegemea of course, lakini ndio ilikuwa hivyo, maisha ilibidi yaendelee. Basi tukakutana pale, wewe watoto wa mtaani, au boy umeingia poa, mchizi kanichukua kanipeleka kwake. Usiku tumeenda kwake. Ilikuwa maeneo ya Jeepstown, ndio mzee niko fresh mzee, kuna chaka moja nalo la kwenda yani. Unajua sometime Ukiwa Bongo ukimwona mwanao yuko hapa miaka 5 10, yani don't overthink.
Watu wanakuhesabia miaka alafu hawajui yani. Huko mzee yani unaishi na maji ya bomu.
Yeah, do not overthink about him kwamba yani sasa hivi nitamkuta ujamaa maisha yatakuwa ameshaokota mwanangu. Mifumo iko tofauti. Mifumo iko tofauti kaka.
Mitambo inakataa mingine na
Yeah, yani mwanangu sometime tukiwaambia ukweli kuna wakati mtu anaweza kupiga hata 10 years hapa. Yaani hiyo miaka 10 yote unasumbuka kutafuta hela ya kodi tu.
unatengeneza channel
Yaani unatengeneza wewe miaka 10 yote umeingia huku. Mimi nimefika hapo jamaa hawajawahi kupata hata daladala kusema kwenda mji mwingine. Yaani wanapojua kutoka kwao kwenda eneo lao la biashara na kurudi kwao basi yani. Hawaijui sehemu nyingine yoyote, sababu sema kutoka Gongo la Mboto umeenda Posta au hawaijui.
na wako hapa
Na wako hapa hapa kiwanjani mchizi.
na miaka 10
Na hapo military walikuwa na miaka kama 7. Kwa hiyo ndio nakwambia do not overthink. Hata kama mshikaji anakuja leo hapa, do not overthink about your own boy kwamba utamkuta labda kwenye level fulani hivi. Utakuja hapa mzee kideo nini na nini, utaangalia kideo lakini labda maisha yako tofauti mshikaji wangu. Kwa sababu hujui na yeye anakwenda through a lot yani hapa bila wewe kujua mwanangu. Kiwanja kinatambua turudi na hatuwezi kurudi. Unanielewa?
na watu wanakaza.
Mimi kipindi kile ningemwambia bibi mkubwa nimeingia bwana hapa ni moja hivi na 1 2 3.
Hata sielewi.
Bibi mkubwa angeniambia bwana geuza kama hivi njoo uanze upya, lakini sikuweza kusema. Kwa sababu nikikumbuka hata huyo boy ambaye nakwambia alinikataa, simsiwezi kumsemea vibaya kwa sababu labda na yeye
Na yeye mwenyewe si ndo mambo yalikuwa tight.
ya mwaka ule yeye alirudi tena Bongo, hakurudi tena hapa. Na alikuwa ananiambia mwanangu, mwanangu bwana turudi zetu kinyumbani bwana, kiwanja mwanangu sio poa sasa hivi. Mimi nikasema never give up mwanangu, kwa sababu nikasema ndio kwanza nimeingia, alafu nigeuze nirudi Bongo. Nikasema asikubali. Yaani mimi nilikataa from my heart kwamba mimi siwezi kurudi Bongo na siwezi kukubali matokeo kwamba eti kiwanja kigumu kwamba haitawezekana. Whatever years ambayo nitakuwepo hapa nitaspend, one day I will kick it. Kwa mchizi wao alirudi Bongo yule mchizi, mimi nikabaki na yule baba nyota hapa kiwanjani. Jamani nikaa nakaa kwake mwanangu. Ya nimekaa kwake pale 2 days, nikamwambia mwanangu mimi siwezi kukaa na wewe. Nitafutie geto la washikaji kwa sababu alikuwa na demu. Alikuwa na mke na mwanamke na mtoto. Nikamwambia mwanangu mimi siwezi kukaa na wewe, nitafutie washikaji ambao wako washikaji tupu, mimi nikaunge geto. Ndio niliwaacha wao ni oye. Oh boy kaingia na kibunda mwanangu, nikaingia leo tu kesho natengeneza kitanda. Mimi nimeingia leo kesho kutwa natengeneza kitanda. Nanunua kitanda ni
Mzigo wa tofali huo.
mzigo wa tofali.
Yaani kujipanga inabidi ujipange.
Mimi sikutaka ule kwa sababu nilikuwa sijui maisha huko, mimi nimekuja mimi kama mimi yani. Kwa nilipokuta imeenda tofauti na mimi nikawa nimeyapeleka tofauti ninavyotaka mimi.
Una option yako, option B.
Na option yangu ya kwanza nilikataa kukaa na mshikaji ambaye ana demu magetoni. Nilikaa siku mbili tu ili nipate pa kukaa. Nilipopata geto la pili mwanangu mimi nikatoa kibunda changu, jamaa walikuwa watengeneza mafurniture, nikanunua kitanda changu kidogo kile na kile godoro langu fresh yani. Wauni, mwanangu watu tumekaa miaka miwili hapo tunatafuta kitanda, wewe leo kesho tunabaa tuko tofauti wanangu, nyinyi relax. Bwana yani ndio nilipoacha washikaji watu.
Maskani gani ulitengenezea kitanda?
Oya, kule chini kule GP Town kule kuna uni mpaka leo wanatengeneza wakina kwani mwanangu mmoja yuko Bongo, yuko Zanzibar, anaitwa Rasta. Ya Mpemba huyo. Sema kule walikuwa wanatengenezea wakina Nyoni, wakina Macho, wakina Chidi, au ndio wao washikaji wafanya kama furniture.
Wapo mpaka leo.
Wao ni wapo hapa mwanangu, wao ni wapo mpaka kesho mzee watengeneza furniture. Ndio nitengeneza kitanda nikawa nakaa na wao washikaji. Umeona? Chaka si chaka mwanangu, chaka. Wewe mwanangu kiwanja kisikie mzee. Yaani nashukuru kwamba sikurudi tena yale maisha baada ya miaka kama miwili hivi mitatu ya kuwepo hapa. Kwa sababu kwanza sio maisha ambayo mimi binafsi nilikuwa natarajia. Unajua kila kitu ni wewe unavyojitafuta. Ningekuwa nayapenda yale maisha ya chaka chaka, nafikiri labda mpaka leo ningekuwa niko chaka. Mimi nilikuwa naona kabisa kutokana na mwelekeo wangu nitakuja kuwa mtu labda fulani, kwa nitakuwa napokea wageni, kwa lazima niwe na kwangu ambao nitakuwa napokea washikaji. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kama lile chaka mfano yani kulikuwa na choo hiki kimoja. Ni floor mbili yani nyumba ina floor mbili yani majumba ya zamani ya wazungu yale. Ya floor mbili, alafu chumba choo hiki Sasa chaka zima yani.
Kimoja ni chaka zima.
Sasa unajua Wasauzi wanaogea ndani. Sisi hatujazoea kuogea chumbani. Sisi tushazoea kuogea mwanangu mimaji mwamwamwa. Unajua ile mimaji mwamwamwa.
Kwa hiyo Wasauzi wanaogea ndani yani vipi?
Yeah, most of them kutokana na maisha ya kawaida ambayo ya Jobegi au ya kwao kule vijijini wanaogea ndani.
Jini.
Yani magetoni yani. Kwa mtu anachukua beseni lake tu mzee kaliweka pale, kaweka maji mwanangu, anajua ipo fresh kabisa na maji wala hayadondoki. Sasa sisi mfumo ule sisi hatukuishi kibongo bongo kule. Sisi mfumo ule tumekuja kuukuta hapa.
Sasa kwanza mimi nataka hapo kwenye kuoga hapo yani anachukua taulo anajiwipe, yani anachukua sabuni na kuaje?
Yeah. Yani sabuni na maji yake ya moto ameweka kwenye beseni, kama yeye mwenyewe ataingia kwenye beseni au atakuwa amekaa kwenye kikiti chake, ndio mfumo yani. Yani hiyo ni system kama ya Waislamu au ya Wakristo kibongo bongo. Kwamba utaenda chooni lazima uende na maji ujisafishe. Unanielewa? Sorry. Na wao system yao ni hiyo hiyo kwamba ni mfumo ambao wameuadopt kama ni waliuanzisha wenyewe kwamba usiku mtu hawezi kwenda chooni kwa sababu ukienda vijijini wewe vyoo viko mbali. Kwa mtu hawezi akatoka usiku kwenda kwenye choo cha nje. Unanielewa? Kwa hiyo inabidi kila kitu akimalizie ndani. Na sometimes wakati wa winter mtu hawezi kwenda kuogea nje na mtu inabidi aogee ndani.
Baridi.
Kwa hiyo anajua hivyo tu mwanangu fresh. Mbona life ya kawaida na hakuna kitu chochote. Na ukimkuta mtoto kama kamwagiwa maziwa yani.
Mtoto anang'aa.
Oya, wala atumii sijui yale malosheni ambayo tumia bongo, yani tupaka vaseline na mtoto anang'aa ile ile, yani smart yani. Mwili kuanzia sura na ngozi kazi kazi. Kwa ile chaka liko hivyo. Kwa hiyo unaanza kuadopt hayo mazingira sasa ujue. Unajua wanakwambia ukifika msibani ukikuta watu wanalia na wewe unalia nao.
Naona lia.
Ukifika kwenye sherehe ukikuta watu wanashereheka na wewe, hiyo ni kanuni yani kabisa.
Unaruka.
So watu wanalia wewe unacheka, watu wanashereheka wewe unalia.
Unakuwa opposite.
Hiyo ni kanuni yani. Kwa mwanzoni ilibidi na mimi ni adopt hayo mazingira kama kawaida mwanangu magetoni.
Na wewe unajiwipe mzee.
Yeah. Japo sio ile ambayo wewe unajiona, lakini sasa nimeingia chaka.
Unaona kabisa ni da kabisa. Yaani sijamwaga kabisa.
Kwa hiyo sasa tulikuwa tunavizia usiku. Saa 5 hivi ndo unachemsha maji yako, unatoka nje kwenye floor pale na beseni lako mzee, mwanangu. Lita moja unaoga unang'aa kabisa. Hujanielewa. Lita moja ya maji, dumu la lita moja lile lile.
Una wipe vizuri.
Sio unajimwagia kabisa ni na unang'aa fresh, kwa sababu kanuni ya kwanza unaanza kujiwipe, ya pili unajimwagia yani.
Umemaliza.
Biashara imeisha. Unarudi wako magetoni fresh. Kwa ilikuwa hiyo ndo kanuni, kwa sababu ulikuwa huwezi kuoga, kile choo ilikuwa sio cha kuoga, ni cha kwenda kufanya vitu vingine. Sasa Wasauzi kwa ilikuwa sio tabu. Sisi ambao mfumo hatukuzoea ndio ilikuwa tabu, lakini Mungu alijalia mwanangu tukapita hizo season. Unajua inapita hiyo season, unaomba Mungu unasema da, you wish some day ifike, utoke yani kwenye hayo mazingira. Unanielewa eh? Na kama nilivyosema, sio kila mtu anapenda kuishi hayo. Kuna wengine wanapenda of course kutoka ulipaji bei rahisi.
Si nakwambia ndo kuna watu wengine Mozambiki umewambia wasipite huko, lakini wao kuna watu wengine wanataka wapite hata kama ana milioni 10.
Anapenda tabu tu.
Yaani anapenda tutabu yani. Wapo unajua tu hao.
Yeah, of course hao wapo. Ndio nakwambia unachokipanga kukifanya ndicho ambacho mara nyingi huwa kinatokea. Kama kitokei basi ujue Mungu hakutaka huo mpango wako, labda haukuwa mpango ambao ni mzuri, kwa anakuepusha na huo mpango, anakupa mpango mwingine. Sasa pale mimi ilikuwa 2011 au sio bwana? 2012 ya. Na mimi sababu nilikuwa nauza biashara za mitaani ujue.
Ndao.
Ndao of course ya. Ndio unaanza kutafuta miekaeka ndugu yangu. Ya unaanza kutafuta ndao yani mitaani nini, unarudi nyumbani pata lako ya kula. Of course nilikuwa na changa changa kipindi kile natumia bi mkubwa kipindi kile la landi moja la shilingi 200 bongo kwa kutumia buku tu 200,000 walikuwa wanapata pata of course, kwa sababu tulikuwa hatuna cha kujificha. So 2012 nikampokea mshikaji mmoja hivi. Ndio maana nilikwambia kwa nini mimi nilikuwa siwezi kukaa machakani. Kutokana na generation yangu mimi nilokuwa nimekuwa nayo, wengi walikuwa wameenda shule. Kwa nilikuwa naamini uendaji wao wa shule ipo siku watakuja kupata posti za huku yani, na watanitafuta ndugu yao au mshikaji wao niwapokee, nitawapeleka wapi?
Hapo ndo uko ndo mtu 10.
Mpo 10. Sijui unanielewa sijui. Kwa ile kukaa machakani kwa kunanitesa yani. Ukiongea na wanao bongo nasikia ya jamaa sasa hivi kafika university ile sijui hivi na hivi, unajua ile.
Kwa hiyo nikampokea mshikaji wangu mmoja, na sio mshikaji, ni ndugu yangu of course, kakake alimuaga dada yangu ambaye tunafuatana. Huyu jamaa sasa hivi naye ni in charge mkubwa tu, yuko Zanzibar kwenye masuala ya mitambo ya ndege ile. Ni mtu mkubwa tu yani, sio mtu ana njaa zake yani. Wenyewe walikuwa wanakaa Sinza, kaka yake akamwaga dada yangu miaka ya nyuma huko. Mchizi kukawa kuna mkutano hapa, ndo ametoka university, mkutano wa nini sijui hapo masuala ya shule shule. Akaja kuattend hapa, mimi nikampokea mwanangu. Tukakaa tukipituba tuko machakani. Kakaa mwezi mzima hapa mwanangu, tuko machakani.
Chakani.
Tuko machakani mimi na yeye.
Na akasemaje sasa?
Atasema nini? Ndio mazingira mimi alionikuta nayo.
Enjoy tu.
Tusha enjoy na kipindi kile mwanangu, hakuna magari, hakuna nini, yani unatembea kilomita zako 5 kuelekea town, yani fresh kama hakuna kilichotokea. Mwanangu haya mpuni.
Na crime ulionaje kipindi hiki?
Alafu siwezi kudanganya sasa. Tukifika kwenye ugaibuni, nitakutajia huyu haya mpuni alikuwa nani kwenye ugaibuni.
Okay.
Hata wale wanaofanya nao ugaibuni hawajuagi kutoka ugaibuni ilianzia wapi.
Ah, wakina Omi Fukei.
Wote hawajui, wale walikuta ugaibuni tayari ishaenda, lakini ilipoanzia yani, nafikiri wewe si mshikaji hapa, naweza nikakuonyesha chatting zangu ambazo tuna chat Facebook that time. Ndipo ugaibuni ilikuwa imetoka na chat na yeye ni bongo yani.
Bwana ya Mpuni wewe.
Haya mpuni mwanangu, shemeji yangu, kaka yake alimuoa dada yangu kabisa, dada yangu anatoka yeye ndo nafuata mimi. Sasa hivi boss yuko Zanzibar kwenye mitambo ya ndege ile. Kila siku namuona duniani tu huko.
Duniani anaruka tu.
So unajua maisha sio the same mwanangu, yeah. Lakini of course sina ninachojutia. Na mimi niliingia kiwanjani, niliplay part yangu. Muona huyo jamaa alifanya mambo yake akaondokaga, nikabaki hapa 2013 na mimi nikamaga machakani.
Sasa kipindi ambacho uko machakani pale nataka uniambie, au kipindi ambacho wewe bado uko fresh, crime ilikuwaje yani kipindi hicho?
Bwana, crime kipindi kile sio kama sasa hivi mshikaji wangu. Kwa sababu kipindi kile tulikuwa tunaweza tukaenda na kurudi, hatukuwa na shida yoyote ya kukabwa njiani wala kutolewa bunduki labda au jambo lolote, labda issue ya polisi labda ndio ilikuwa kubwa. Na unajua mfumo wa South Africa hujabadilika toka kipindi kile, ndio vile vile. Ikishafika saa 1 saa 2 watu wote ndani. Bongo ikifika saa 7 usiku ndio kuna watu ndio kumekucha yani.
Ndo naamka.
Kwa system ni mbili tofauti. Sasa ili kukwepa huo ukabaji, maana kwa sababu crime,
Roman. Kwa hiyo sasa mimi nataka nijue tu by that time ilikuwaje kuhusu crime, yani ndani ya kipindi hicho ambacho umeingia uko fresh, umeona bwana watu wote, unaona kabisa kwamba watu wanapambana, ndo kama hivyo machakani, ndo kama hivyo up and down, na wewe mwenyewe ukiwa mgeni ulionaje matukio? Kulikuwa kuna matukio kiasi gani kipindi hicho?
unajua kwanza nizungumze mimi kama mimi tukio langu la kwanza kukabwa nilikabwa mwaka
Au ndo ulikuwa mzee wa kurukaruka kama panya?
No, nilikuwa naenda kanisani Jumapili kama ya leo mzee. Kipindi kile mimi nilikuwa naita mzee wa Sontweni, nilikuwa nalipenda sana kanisa mshikaji wangu, sitaki nikudanganye. Yaani nilikuwa kama sijaenda kanisani nilikuwa naona kama siku hiyo mzigo. Naelewa. Kwa hiyo nilikuwa naenda kanisani na kwa sababu nilikuwa sina gari, nilikuwa natembea kwa miguu, nilikuwa sijajipata. Nilikuwa naenda kanisani Hillbrow. Nilikuwa nakaa kule kule wapi?
Brown.
No, huko GP Town huko.
Cheapest Town. Oh, okay.
Sasa angalia hiyo distance kutoka GP Town mpaka Hillbrow.
Bro, unakanyaga mzee.
Ni parefu ujue. Yaani kama naenda pale mzee. Yaani ni kitu ambacho kila Jumapili ilikuwa ni ratiba yangu yani kawaida. Kwa hiyo natoka zangu kanisani nyumbani naenda kanisani asubuhi. Unanielewa? Mkononi kipindi kile kuna Nokia fulani sizikumbuki zilikuwa zimetoka ndefu hivi kidogo yani. 2013 nafikiri zimetoka hizo Nokia. Unaona? Mwanzoni 2013. Sasa naenda kanisani, kile kilima cha pale Ibro pale hiki cha hapa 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 Nugget hapa si unakipata kile.
Na kitu.
Kuna mateja mateja huku na huku kule wale. Sasa mimi sikupei hiyo attention mwanangu. Mzee nimejisahau kabisa mzee, nenda zangu church. Wao nikashangaa jamaa kaja kanipiga kabali hapo.
Ulikula suti nini?
Amna, nilikuwa sina suti lakini kwa nimevaa tu church boy, unajua ni church boy ile.
Kawaida.
Mimi mpaka leo kwenda na jinsi kanisani siwezi. Japo naingia kanisani watoto wamevaa jinsi, mimi nikwambie mpaka leo kwenda kanisani na jinsi siwezi, kutokana na utaratibu ambao mimi nimekuwa nao nyumbani. Unanielewa? Jamaa kaja akanipiga kabali. Mwingine kaja akaniwekea kisu mbavuni.
Watatu kaja yeye kazama mfukoni. Kwa hiyo kitambo changu kikawa kimeenda na hela zangu zikawa, sikuwa na hela nyingi of course, lakini ikawa imeenda. Mimi pale nilichofanya bwana, washikaji, sikilizeni. Nipeni tu line yangu, hivyo vingine nyinyi nendeni navyo. Wao wakanitolea laini, wakanitupia, wakajikataa. Tukio la kwanza hilo. Tukio la pili limenitokea 2021. Ndio narudi kutoka kuoa kipindi hiko. Natoka nyumbani, gari mbovu, naipeleka town kutengeneza. Bado niko wa moto moto mzee, mbichi mbichi mwanangu.
Unaenda kuitengeneza wapi, kwa Alidi au
Na naipeleka town kwa mshikaji mmoja anaitwa Abu.
Abu?
Unaona? Nishakula freeway natoka nyumbani kwangu. Nikashangaa tu gari imekata yani. Sasa mimi sio fundi kipindi hiko. Akawa gari shida nini? Kumbe nilipoharibikiwa pale freeway kuna kichaka ni hapo kulikuwa kuna uno ulikuwa amekaa pale. Unanielewa bwana? Sasa kuna truck inapita, jamaa ananipigia onyo ni kwamba amewaona wale jamaa wananifuata yani. Sasa mimi nilikuwa sijamuelewa, ananipa sign. Unanielewa? Namwangalia tu namfanyia hivi jamaa, kumbe ananiambia kwa sababu nilikuwa nimefungua bonnet ile ya mbele naangalia shida nini. Waoni kumbe ndo wananitokea wanne. Nilikuwa na randi 6,000, nilikuwa na simu ya S10 milioni ya S, nilikuwa na simu, nilikuwa na simu tatu of course, na nilikuwa nina nini na vitu vitu kwenye gari tu, lakini kwa sababu nilikuwa naenda garage nilikuwa naona vitu vya kawaida.
Elfu 6 milioni na kitu hiyo.
Kwa jamaa wametokea wakanitokea na bomba. Washikaji wanne yani. Kanuni ya kwanza, ukikabwa South Africa usilete ujuaji.
Au kupiga makelele.
Usilete ujuaji. Yaani hiyo sio kwangu mimi, kwa yoyote ambaye yoyote yani usilete ujuaji. Kama unaweza kupambana, unaona hapo utaweza kupambana, wewe mwanangu pambana. Kama huwezi kupambana, kubali matokeo. Kwa sababu wa jamaa kuwa ni kitu cha kawaida. Hiyo jambo la kwanza ujue. Kupiga kisu, kukupiga bunduki na ukafa hapa na hakuna kesi itakayotokea hapa ni kitu cha kawaida, hasa ukiwa mgeni. Sio unanipata mzee? Sasa mshikaji jamaa wanne, yani walichofanya, mmoja akasimama kwenye mlango wa gari, yani kama tuko pamoja vile, sio unanielewa eh? Wawili wamekuja kunikalia pembeni, mmoja mwingine amesimama kwenye mlango wa gari.
Yaani kawaida.
Kawaida ni kama tunapiga story vile. Lakini yule nikai karibu ndio kaniwekea bunduki. Anaona tugea ulivyokuwa navyo. Sasa kwa sababu walikuwa na mapepe na ilikuwa freeway, wao wakazama mfukoni wakatoa simu. Sorry, bahati mbaya hawakuona hela ilikuwa mfuko wa nyuma kwa sababu nilikuwa nimevaa pensi. Kwa hiyo nilikuwa nimeikalia yeye kwenye bonnet ile. Wakapiga hivi, wakachukua simu. Wakaingia kwenye gari wakachukua simu, wakajikataa. Kanuni yangu ile, wanangu, nipende tu mimi laini zangu nie.
Nikamwambia kizuri.
Mimi Kizulu kusema kweli sijui.
Kwa hiyo kaambia je, niambie kidogo uliwaambia.
Sitaki kukudanganya, miaka yangu 10 hapa mimi Kizulu sijui. Unanielewa? Labda yani naunga unga, yani the only thing nilisema, oya oya brothers, please please bring back my SIM card cause I'll need it.
Hata kuomba maji.
Wale jamaa mimi wakanipa SIM card zangu, wakanitupia, wakaingia machakani wao wakapotea.
Sasa save sita hiyo.
Sita nikasema mwanangu huwezi amini. Nikapigia backup town, ikaja ikanivuta tukapeleka gari. Nafika town nacheka yani. Naambia bwana nimekabwa hapa, kila mtu anashangaa, umekabwa unacheka? Naambia sasa mimi nitafanya nini washanikaba. Umeona? Mimi na hiyo kanuni leo kinikaba mimi nacheka ujue. Yaani that's how I am. Yeah. Tukio la tatu lilinitokea la hiyo crime, nilikuwa najiandaa kwenda Bongo, nafikiri kwenda kufanya launching ya kitu kipindi kile.
Sasa kabla hujanipa tukio la tatu, mimi naomba tuishie hapa, tufanye hii hapa namba hii hapa part 1, au sio bwana? Okay. Tutaendelea tena, umeona bwana. Kwa wote ambao mnatuangalia, au sio bwana, leo niko na Roman Emmanuel Mgombelo, au sio bwana, na kuendesha kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita Kazikazi, na kipindi ni Travela Boda2Boda, bila kusahau sponsor wetu Mukuru, au sio bwana. Tuma pesa, umeona bwana, weka pesa kama wewe unajijua kabisa ni diaspora, au sio bwana, pesa zako ziweze kukaa na pia unaweza ukazitumia ukifika nyumbani, au sio bwana. Usiache kulike, usiache kucomment na usiache kusubscribe. Tunawapenda sana.